Mambo vipi? How you good? Najua uko vizuri na unatamani sana kuona kile ambacho always kinatokea kwenye muziki wa Bongo Flava. Big time sana kwa ambao unasikiza saa hii na ambao una subscribe channel yetu ya Huru Online Media. Beni Saba Tanzania. Kazi yangu kuletea zile ambazo zimetrend sana kupitia mitandao mbalimbali. Wacha leo nikujuze hili. Jana bwana, wakati mtandao umezingua sana, of course Instagram, Facebook na WhatsApp. Watu wengi sana walikuwa wanajilaumu kwa nini, kwa nini? Of course Mtanzania bwana lazima zime simu mara mbili awashi aone kweli ili tatizo au halijakuwa tatizo, lakini Mark ambaye yeye ni mmiliki wa Instagram pamoja na Facebook, yeye mpaka sasa hivi ameshaingia hasara ya karibia trilioni 13 kwa jana tu masaa 6 ambayo Instagram na WhatsApp pamoja na Facebook zilizingua. Lakini big time sana kwako. Unajua kuna watu wengine ambao sasa hivi tulikuwa nazingua, tulikuwa nasubiria kwamba kitu gani ambacho kina trend kule Instagram, kwa sababu always maisha yetu mengi yapo huko. Kuna watu ambao wamejiajiri kupitia huko, lakini wacha nikuletee story ambayo pengine ilikuwa na hamu sana kwa watu wengi sana kutamani kuijua. Story ambayo inamhusu mtumishi wa Mungu ambaye yeye amejikita kwenye mpango mzima wa kuona kama anaweza kubadilisha vipi mwili wake. Namzungumzia Muna Love. Sasa hivi tunamuita Muna Dimples kwa sababu zamani ilikuwa inaitwa Muna Love, so alienda kufanya surgery ya kwanza ambayo alikuwa anabadilisha mashavu yake kuweka dimples, so ikawa iko trending sana na ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe anakuambia alivutiwa sana. Sasa kiachana na hilo ni kwamba Muna Love bwana sasa hivi kaingia kwenye trending nyingine baada ya kufanya surgery ya lips, kubadilisha lips zake na kuwa na lips fulani hivi ambazo zipo na mtu fulani ambao yeye amekuwa akiutaka. Of course surgery imefanyika Uturuki, sehemu ambapo Muna Love sasa hivi yupo huko. Na by the way ni kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akifanya injili kwa muda mrefu sana na ni mtu ambaye amekuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa muda mrefu sana. Sasa comment za wadau mbalimbali ambao wao amekuwa akisali nao sehemu ambapo amekuwa akisali, lakini wao wana comment kwa utofauti kidogo. Kumbuka Muna Love ni mtu ambaye always amemshika sana Mungu na ni mtu ambaye always anafanya vitu vingi sana. Kila post yake ambayo anaiposti amekuwa ni mtu wa ibada sana, lakini kwa siku za hivi karibuni Muna Love mwili wake amekuwa akiufanya vile ambavyo yeye anataka. Of course mambo ya surgery kwa wenzetu ni kawaida, lakini pia mambo ya surgery kwa wenzetu imekuwa easy sana kwa sababu anaamini anaweza kubadilisha kila kitu ambacho anakitaka yeye. Ilianza kwa mpenzi wake Harmonize au mke wake Sarah, lakini for this time around kumbuka Masha Love pia naye kaenda kufanya surgery ya matiti yake. For this time around Muna Love kafanya surgery ambayo inamfanya aonekane na dimples. Sasa hivi tunamuita Muna Dimples, lakini pia Muna Love sasa hivi pia kafanya surgery ya lips zake. Lips zinakuwa inapendeza sana za Muna Love sasa hivi. Comments za wengi wanasema Muna Love sasa hivi ni kama anayakiuka yale maandiko ambayo amekuwa akiabudu kwa muda mrefu. So usiache kusubscribe, najua una enjoy. So kama una enjoy, share na mwenzako pia aone. Mimi ni Tanzania, of course naitwa Huru Online Media. Muna Love yuko trending saa hii.